Katika mkoa wetu, moja ya changamoto tunayokabiliana nayo ni swala la mauaji kwa wananchi, na mauaji haya mengine yanatokana na imani mbalimbali ikiwemo mambo ambayo yamezungumzwa na Chifu Nzunda, mila na desturi zetu, lakini pia kikubwa kupungua kwa kiwango cha imani ya kumrudia Mungu, hali inayopelekea binadamu kumuua binadamu mwenzake. Pamoja na jitihada kubwa zinazoendelea kutekelezwa na serikali, niwaombe sana upande wetu wa viongozi wetu wa kiroho mtusaidie kufikisha ujumbe huu, lakini pia kama ulivyosema, mtusaidie kupenyeza maneno ambayo yanaweza kuwafikia watu hawa wenye nia ovu ili waweze kubadilika. Lakini jambo lingine ambalo limekwisha zungumzwa pia na ambalo limekuwa likisimamiwa kwa nguvu zote na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ni swala zima la unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto, masuala ya ubakaji, masuala ya ulawiti kwa watoto. Imezungumzwa sana, msisitizo kwa wazazi na walezi, lakini tuliombe kanisa, mnapokuwa katika shughuli zenu za utume, basi pia mtusaidie kufikisha ujumbe huu. Lakini la tatu ni swala la watoto wadogo wa kike kuanza majukumu ya uzazi na ulezi wa familia wakiwa katika umri mdogo, na hapa tunaweza tukasema tatizo la mimba za utotoni. Katika mkoa wetu, takwimu za kitaifa ambazo zilitangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, utafiti uliofanywa mwaka jana, mwaka juzi mwaka 2022, pamoja na mambo mengine, mkoa wa Songwe ndio unaoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha watoto wa kike wanaoanza majukumu ya uzazi mapema, kwa maana ya chini ya miaka 18. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, msichana ama mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 18 huyo ni mtoto. Sasa zaidi ya asilimia 45 au takriban asilimia 45 ya watoto wakati au kufikia chini ya miaka 19 wanakuwa wamekwisha anza hayo majukumu. Tafsiri yake ni kwamba jambo hili linaonekana kuwa jambo la kawaida kwenye jamii, kiasi kwamba mtoto wa miaka 16, mtoto wa miaka 15 anakwenda kuozwa, anaolewa, na baadhi ya wanajamii wanashiriki katika shughuli hiyo, wanashiriki kunywa vinywaji, wanashiriki kula na chakula, huku mtoto akiwa amekatishwa maisha yake kwa maana ya elimu pamoja na mipango mingine mingi ya maendeleo atakapokuwa mtu mzima. Hili nalo niombe nifikishe ujumbe huu pia kanisa liweze kutusaidia. Niwashukuru wote waliolizungumzia, kwani hiyo ndiyo dhana ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya kila kiongozi katika kila eneo kuungana naye katika kupambana na changamoto hizi. Lakini la mwisho, ndugu zangu, nizungumzie maswala au swala ambalo liko mbele yetu. Mwaka huu mwezi Novemba tunatarajia kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Yako maandalizi mbalimbali yanaendelea. Wito wangu pale ambapo tutatakiwa kushiriki kwenye michakato hiyo, kwa wananchi kushiriki kuwachagua viongozi ambao tunaamini watatuongoza vyema kwa upande wa serikali za mitaa, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuiletea maendeleo zaidi nchi yetu. Lakini kwa upande wa kanisa, ni maombi kwetu kuja kwenu kwamba muendelee kuliombea taifa na wananchi kwa ujumla, ili zoezi hili liende likafanyike kwa usalama na amani. Lakini pia mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu.
Ambao msingi wake ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika sasa. Kwa hayo machache, naomba nitumie fursa hii pia kushukuru tena kwa mimi kupata fursa ya kushiriki, hususan kuiwakilisha ofisi ya mkuu wa mkoa. Nipongeze sana ndugu zangu wanakwaya kwa kutuendeshea ibada vizuri na uongozi wote wa kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.